Watu wengi hawajui ya kwamba Mungu alivyoumba zile siku saba alishapumzika, alishamaliza. Baada ya hapo akampa mamlaka yote mwanadamu. Maanake kama ulimwengu huu ukiwa ni sehemu mbaya ya kuishi, atakayekuja kuulizwa juu ya kwa nini hali ya ulimwengu iko hivyo sio Mungu, ni mwanadamu. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Wewe unadhania Mungu yeye hayupo, alishafanya, alishatengeneza mifumo. Ni wanadamu tu wenyewe wameamua kucorrupt misingi na mifumo, wakaishi kitofauti na mapenzi ya Mungu. Matokeo yake ile mifumo inawageuka. It's better you understand. Nisomee Zaburi ya 115 mstari wa 16. Inasemaje?
Mbingu ni mbingu za Bwana.
Mbingu ni mbingu za Bwana.
Bwana.
Eh?
Bali nchi amewapa wanadamu.
Bali nchi amewapa wana Alafu kuna mwanadamu anasubiria Mungu aje amwamlie juu ya hali yake kwenye dunia.
damu.
Juu ya maisha yako kwenye hii dunia, Mungu alishaachilia mfumo na huo mfumo alishaukabidhi kwa wanadamu. Siku ya saba Mungu alibariki na kuachilia mamlaka yote, alimaliza. Kwa sababu siku saba Mungu alichokuwa anakifanya alikuwa anatengeneza tu mifumo, amen, ya kwa kuna vitu vitakuwa vinazaliana, kuna vitu vitakuwa vinaishi kwa namna fulani, mifumo ya kutegemeana, ndoa, nini. Atengeneza mifumo. Halo. Baada ya kutengeneza mifumo akawabariki na kuambia sasa ndani yenu kuna uwezo wa kuongezeka, ndani yenu kuna uwezo wa kutawala, ndani yenu kuna uwezo wa kumiliki, ndani yenu kuna uwezo wa kujazana, kujaza na vitu. Baada ya hapo, kwa kuwa ameumba mfumo, yeye katulia zake mbinguni, duniani anaishi kwa kupitia wanaye. Na ndio maana Mungu haishi nje yetu, anaishi ndani yetu. Yaani wewe ndo suti ya Mungu. Ukiwa unatembea, unaenda kazini, ni Mungu amekuvaa, anaenda nini kazini na wewe. Sijui unanielewa? Chochote unachofanya Mungu anafanya pamoja na wewe. Sasa Biblia inaweka wazi Zaburi 115:16 ya kwamba mbingu ni mbingu za nchi amewapa nani?
Wanadamu.
Maanake wao ndo wana maamuzi. Kama wataamua kuwa na badiliko lile ambao wanatamani kuliona kwenye hiyo nchi, Mungu ataendelea kusubiri mpaka aone ni nani ambaye atakuwa yuko tayari kusimama kwenye nafasi ili kutengeneza mahali palipobomoka. Ni nani ambaye yuko tayari kutengeneza boma, kusimama mahali ambapo kutengeneza palipo haribika? Ni wewe. Wewe ndiye badiliko ambao ulimwengu huu unasubiri. Na ndio ukisoma katika kitabu cha Warumi inasema ulimwengu wote na viumbe vyote pia vinasubiria udhihirisho wa wana wa Mungu. Na wewe ndiye mwana wa Mungu umekaa. Haleluya. Umebweteka. Wewe ndio mwana wa Mungu. Kwa hii dunia ni kweli ni Mungu ndiye anaye control kila kitu, lakini a control direct yeye ana control kwa kupitia sisi. Sasa mifumo kama haiko vizuri, anarekebisha kwa kupitia sisi. Kwa kiufupi, Mungu anategemea mabadiliko yoyote ambayo tunategemea kuyaona au kuyapata, iwe ni kiroho, iwe ni kiuchumi, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye nyanja mbalimbali. Sio yeye aje kufanya, ni yeye anafanya kwa sababu asili yake ipo ndani yetu. Na ndio maana ukisoma vizuri katika Ezekieli, amen, anasema mimi nikawa natafuta nani? Mtu ili kusudi ajenge nini? Atakayejenga nini? Boma. Maana Mungu he is watching, anaangalia ni nani, ni nani. Ninaona ni kweli mfumo kwenye eneo la uongozi lina shida, lakini ni nani ambaye ni wa kwangu, ambaye amekubali kuibeba asili yangu, ambaye ataenda kutengeneza nini? Mifumo. Imagine leo Wakristo hawataki hata kujihusisha kwenye siasa, lakini wanataka kwenye siasa wapate viongozi bora, pasipo kujua yeye akisimama akasema niko tayari kusimama katika nyanja nini ya uongozi, maanake Mungu atamwangalia yeye ili atengeneze mahali palipobomoka kwenye siasa. Ni nani ambaye ni Mkristo ambaye anasema kuna shida katika eneo la uchumi? Sio hicho kitu. Laiti kama watu tungefanya moja mbili tatu ikawa hivi na hivi na hivi, lakini hakuna Mkristo ambaye anajibidisha kufuata sheria na mfumo ili kusudi Mungu aanze kudhihirika kutengeneza palipobomoka. Kwa mabadiliko yoyote Mungu anategemea yaanzie kwako wewe. Yaani wewe sema mimi ndio mabadiliko yenyewe.
Mimi Ndio mabadiliko.
Kama unasubiria Mungu alete mabadiliko, unachelewa. Na hilo ndo kosa la watu wengi wa Mungu. Wanamsubiria Mungu aje alete nini? Mabadiliko. Wakati Mungu anasubiria wao wakubali kuanza kuleta nini? Mabadiliko. Sijui unaelewa mtu wa Mungu? Imagine unajua kabisa katika familia yetu kuna jambo moja au mbili tatu yanatusumbua, haya mambo ni changamoto kwenye ukoo wetu.
Au kwenye nini familia yetu, na ni kama uhalisia wake unadhihirika nini maishani mwetu, afu umekaa tu umebweteka, yani you are comfortable. Amen, as if kwamba umeridhika na hiyo hali. Na leo nikwambie, ili mradi wewe ndio umeokoka, ili mradi wewe ndio umempokea Kristo, Mungu anataka kutumia wewe. Ukisema kwamba nasubiri mwingine kwenye familia yangu ainuke ili kusudi kuitengeneza mahali palipoharibika, umechelewa na utachelewa. Kwa watu wengi wapo katika nafasi ya kuchelewa, sio kwa sababu Mungu amekubali wafanye nini, wachelewe. Nikupe siri, Mungu hawai wala achelewi. Anasubiria wewe uwe nini, tayari kuwa mabadiliko unaotamani hata wewe kuyaona. Na ndio maana moja ya kitu pia Mungu anachokifanya na tabia kutupa haja ya mioyo yetu. Maana kuna namna unatamani kuwa, ila inakupasa uchukue hatua ili uwe ni mabadiliko yale ambayo unataka kufanya nini, kuyaona. So ukiendelea kutulia hapo ulipo, sawa, hakuna wa kumlaumu. Kuna mambo ambayo hayatatokea maishani mwako, utaendelea kuyasikia kwenye bomba. Nje ya hapo, mtu wa Mungu, utabakia kusikia nini? Story. Sema story. Mwambie jirani yako usikubali kusikiza story.
Usikubali kusikiza.
Nenda kaishi story.
Nenda kaishi.
Usikubali anasema hivi, system za dunia zimekoraptiwa. Ukisoma Zaburi ya 82. Si unaelewa? Na ninyi ndinyi miungu, maanake mna maamuzi ya kuumba, mna uwezo wa kuumba mahali palipoharibiwa, kurejesha ile system ya kusudi la Mungu lililowekwa mwanzoni. Mungu alilikusudia tangia milele tayari lipo ndani yenu na uwezo upo ndani yenu. Si unacho kitu eh?
Amina.
Lakini watu wanaweteka.